Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein na wakati huu tunamtazama Rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye amefanya maboresho juu ya matumizi ya sera ya nyuklia ya kitaifa. Hata hivyo, wakati huu Rais wa Urusi Bwana Putin ametia saini rasmi sera mpya ya kitaifa ya nyuklia ambayo inaelezea hadi ambayo Moscow itaidhinishwa kupeleka silaha zake za nyuklia. Hapa kuna vidokezo muhimu vya hati iliyosasishwa kama ilivyoainishwa kwenye wavuti wa Kremlin. Sera ya serikali kuhusu uzuiaji wa nyuklia ni ya kiulinzi kwa asili. Inalenga kudumisha uwezo wa nguvu za nyuklia katika kiwango cha kutosha kwa kuzuia nyuklia na inahakikisha ulinzi wa uhuru wa kitaifa na uadilifu wa eneo la serikali na kuzuia adui anayeweza kushambulia dhidi ya nyuklia. Shirikisho la Urusi na au washirika wake katika tukio la mzozo wa kijeshi. Sera hii hutoa kuzuia kuongezeka kwa vitendo vya kijeshi na kukomesha kwao kwa masharti ambayo yanakubalika kwa shirikisho la Urusi au washirika wake. Lakini pia shirikisho la Urusi linachukulia silaha za nyuklia kama njia ya kuzuia matumizi yao kuwa hatua kali na ya kulazimishwa, na inachukua juhudi zote zinazohitajika kupunguza tishio la nyuklia na kuzuia kuzidisha kwa uhusiano kati ya nchi moja ambayo inaweza kusababisha migogoro ya kijeshi pamoja na ya nyuklia. Hata hivyo, miongoni mwa mambo mengine ambayo yameelezwa katika tisho hili la wakati huu ni kwamba shirikisho la Urusi linahakikisha uzuiaji wa nyuklia kuelekea adui anayeweza kuwa adui, ambapo inaeleweka kumaanisha nchi yoyote au miungano ya kijeshi, kambi au miungano ambayo huona shirikisho la Urusi kama adui anayeweza kuwa na silaha za nyuklia au silaha zingine za maangamizi makubwa au za kawaida. Vikosi vyenye uwezo mkubwa wa kupambana katika uzuiaji wa nyuklia pia unahakikishwa katika nchi yoyote ambayo hutoa eneo, anga na nafasi ya baharini chini ya udhibiti wao pamoja na rasilimali kuandaa na kufanya uchokozi dhidi ya shirikisho la Urusi. Ni kwamba Urusi itaweza kutumia silaha zake za kinyuklia, lakini uchokozi wa nchi yoyote kutokana na muungano wa kijeshi, kambi au muungano dhidi ya shirikisho la Urusi na au washirika wake utazingatiwa kama uchokozi wa muungano au kambi ya muungano kwa ujumla. Lakini pia uchokozi dhidi ya shirikisho la Urusi au washirika wake na nchi yoyote isiyokuwa na nyuklia kwa ushiriki au usaidizi wa serikali yenye nyuklia utazingatiwa kama shambulio lao la pamoja. Shirikisho la Urusi linahifadhi haki ya kutumia silaha za kinyuklia kujibu matumizi ya silaha za nyuklia au silaha zingine za maangamizi makubwa dhidi yake yenyewe na washirika wake, na pia katika tukio la uvamizi dhidi ya shirikisho la Urusi au Jamhuri ya Belarus kama sehemu ya jimbo na muungano wa kutumia silaha za kawaida, ikiwa uchokozi kama huo husababisha tishio kubwa kwa uhuru wao au uadilifu wa eneo hilo. Uamuzi wa kutumia silaha za nyuklia unachukuliwa na Rais wa shirikisho la Urusi Vladimir Putin, na kwamba ametia saini wakati huu na kwamba maboresho hayo tayari ameyasaini siku ya leo baada ya Ukraine kurusha makombora ya ATACMS, makombora ya ballistic ya masafa marefu kutoka nchini Ukraine hadi katika mkoa wa Bryansk, miongoni mwa mikoa ya Urusi, na inadaiwa kwamba yalikuwa ni makombora 6. Na hivyo kwa mujibu wa sasisho hili ni kwamba Urusi itafanya maamuzi magumu wakati huu. Basi mtazamaji, tuendelee kuona ni nini ambacho Urusi itakifanya. Itatumia sasisho hili katika kuhakikisha inalipa kisasi kwa kutumia nyuklia au itatumia makombora ya aina gani? Kwani rais wake Vladimir Putin alishasema atatumia kila aina ya silaha iliyopo ndani ya Urusi. Basi endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu hii. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.